Ni wakati mwingine tena mtazamaji wangu wa Fahamu Zaidi Online, popote ulipo hakikisha unapata huduma hii ya kupata kuelewa habari za sayansi, teknolojia kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili, ambayo itafanya wewe popote ulipo unayezungumza lugha ya Kiswahili sasa haswa Afrika ukaweza kufahamu kile ambacho kipo kwa kupitia chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online, na ukaweza kufahamu mengi sana ambayo yanahitajika uweze kufahamu kuhusiana na uumbaji, mfumo wa jua pamoja na mambo mengi yaliyopo katika anga za mbali kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Bila kusahau tutakuwa na teknolojia ambayo tunapatana nayo kila siku hapa hapa kupitia chaneli yetu pendwa ya Fahamu Zaidi Online. Kwa majina yangu naitwa Ezra Robert, na mimi ambaye nakuletea habari hizi hapa mubashara kabisa kupitia chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online. Na hivi karibuni ujumbe ni kwamba tutaanza kufanya video za live kwa kuongea na mimi moja kwa moja kupitia hapa hapa YouTube yetu, na kipindi hicho kitatayarishwa vyema na tayari tutaweka matangazo yetu kila pahala na kuweza kuwafikia nyinyi watazamaji na mkafahamu wakati gani ambao unahitajika uweze kuwa live kwa ajili ya maswali ya ana kwa ana tukaweza kuyajibu, na hivyo kuongeza wigo wa wewe mtazamaji wetu kuweza kufahamu kile ambacho tunakuwa tunakielezea kwa ufasaha na kwa lugha nyepesi hii ya Kiswahili. Na leo tutaenda kuzungumzia suala muhimu sana la kuweza kuifahamu rovers. Wengi wamekuwa wakisikia rover lakini walikuwa hawafahamu magari yanayotembea katika sayari zingine yanayopelekwa kwa njia ya rocket na kushushwa katika nyuso za sayari tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi. Na leo tutaenda kuitazama rovers, tunaweza kuita OP, ambayo iliyoweza kushushwa katika sayari ya Mars, na tutakitambua kile ambacho ilikipata na ikatuweza kutuonyesha kilichopo katika uso wa sayari ya Mars. OP ni jina la utani la rover ya Mars inayojulikana kama Opportunity. Rover hii ilikuwa sehemu ya mradi wa Mars Exploration Rovers wa NASA. OP ilifika Mars mnamo Januari mwaka 2004 na ilikuwa imepangwa kufanya uchunguzi wa sayari hiyo kwa muda wa miezi 90. Hata hivyo, ilizidi matarajio yake na kufanya kazi hadi mawasiliano yake yalipopotea mnamo Juni 2018. Kutokana na dhoruba na vimbunga vilivyokuwepo huko viliweza kuisababisha rover hii iweze kusimama na kushindwa kuendelea na kazi yake. Mara kwa mara, OP ilikuwa ikituma taarifa za picha zilizopatikana kwenye uso wa Mars. Mojawapo ya matukio muhimu yaliyogundulika na Opportunity ilikuwa ni kugundua mwamba ambao uliitwa Esperance mnamo mwaka 2013. Mwamba huo ulionyesha dalili za kuwa na muundo wa kemikali unayoweza kumaanisha uwepo wa maji ya zamani yaliyoweza kuwepo katika uso wa sayari hiyo ya Mars. Ingawa mawasiliano ya Opportunity yalikatika mwaka 2018, jukumu lake katika kutoa data na picha zilichangia uelewa wa wetu wa Mars ilikuwa kubwa. Kupitia kazi yake ya OP ilisaidia kuthibitisha kuwa Mars ilikuwa na mazingira yanayofaa kwa maisha katika siku za nyuma na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika upelelezi wa sayari hiyo mpaka sasa. Sasa tuifahamu rover ya Opportunity ikoje? Kama nilivyosema awali, rover hii ilikuwa ikiitwa kwa kifupi OP, yani OPPY. Ilikuwa kifaa cha kugusa kilichokuwa na muundo wa magurudumu na vifaa vingine vya utafiti. Hapa itaenda kukuonyesha ilikuwa na nini na nini katika maeneo yake. OP hii ilikuwa na magurudumu. Ilikuwa na magurudumu 6 yanayosaidia mwendo wake kwenye uso wa Mars. Magurudumu hayo yake yalikuwa na muundo wa mviringo na yalikuwa sehemu muhimu ya kuiwezesha kusafiri au kuzunguka katika ardhi ya sayari ya Mars.
Mipira ya kujikinga. Kwa kuongeza, ilikuwa na mipira midogo midogo iliyofanya kazi kama kinga dhidi ya vumbi na vifaa vingine ambavyo vingeweza kusababisha uharibifu au kupigwa na kudondoka isiweze kuvunjika. Mabano ya juu. OP ilikuwa na paneli za nishati za jua, tukizungumza kama sola, zilizosambaa kando kando ya mwili wake. Paneli hizi zilikuwa zinapokea nishati kutoka kwa jua la Mars na kutoa nguvu kwa rovers kwa ajili ya kuweza kuendesha mitambo na kujiendesha yenyewe kama nishati ya kuweza kuisababisha iweze kutembea. Mifumo ya kamera na vifaa vya uchunguzi. OP ilikuwa na mifumo kadhaa ya kamera na vifaa vya utafiti, ikiwa ni pamoja na brashi kwa ajili ya kusafisha mwamba na zana nyinginezo za kuweza kuchunguza na kuchimba katika kutoa sample za kuweza kuchunguza na kudetermine au kutambua zile data zake ilizokusanya. Mwili wa kifaa. Mwili wa rovers ulikuwa umejengwa kwa vifaa vya kutunza vifaa vyake na teknolojia zake kwa hali ya juu sana. Ingawa OP ilikuwa na muundo wa kifaa cha kugusa, haukuwa na umbo la binadamu au la kiumbe chenye uhai. Badala yake ilikuwa ni kifaa cha teknolojia kilichotengenezwa kwa lengo la kufanya uchunguzi wa kisayansi kwenye uso wa Mars, kikiwa na muundo wa kama gari ambayo ilikuwa na uwezo wa kutembea na kuzunguka katika uso wa Mars. Hivyo natambua sasa utakuwa umeweza kufahamu, mtazamaji wangu popote pale ulipo, na umeweza kuifahamu OP au rovers ya kwanza kutumwa katika sayari ya Mars. Nikuombe sasa endelea kubaki pamoja na sisi Fahamu Zaidi Online, hakikisha umesubscribe, like, share kwa marafiki na waweze kujifunza pamoja na sisi. Na pia kulike ni muhimu. Ukiangalia video ukaacha bila kulike sio vyema sana. Hakikisha una like na pia share. Comment yako ni swali ulilonalo linalokutatiza au una maoni, tuandikie hapo chini kwenye comment, na sisi tuko tayari kuweza kuyapokea. Naitwa Ezra Robert, nikuage kwa sasa, tukutane tena katika kipindi kinachokuwa kinafuata. Bye bye.